Mambo vipi, mtazamaji na mfuatiliaji wa Divine Forex, karibu katika YouTube channel yako pendwa ambayo hapa tuna share story mbalimbali kuhusiana na vijana ambao wamefanikiwa kwenye forex na biashara kiujumla. Na leo nikaona si vibaya kupita hapa Mwenge, mimi Skenti, moja ya biashara ya kijana mwenzetu ambaye anaitwa Mujuni FX. Wengi tunamfahamu kwa jina la Mujuni FX. Nimepita hapa, lengo na dhumuni ni kujua mawili matatu kuhusiana na biashara kwa ujumla, anaifanyaje fanyeje na imekuwaje kwaje mpaka imefika hapa ilipo, kwa sababu wakati nafahamiana naye mara ya kwanza na leo tunakuja kukutana, ni watu wawili tofauti, amezidi kukua na nimefurahi sana, nimefarijika sana kuona mara ya mwisho tulikutana sehemu fulani na leo tunakutana sehemu fulani. Bwana brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi brother?
Salama kabisa, habari za miaka mingi.
Njema my friend, karibu sana.
Asante bwana, nimefurahi sana kukuona na kikubwa zaidi nimefurahi kuona unazidi kuprosper mzee.
Asante sana my brother.
Bwana unakimbiza sana, hongera sana.
Asante sana my brother.
Bwana, mimi nataka kujua by the time wakati tunaachana, kwa sababu kulingana na changamoto za hapa na pale, ulikuwa sidhani kama ulikuwa unafanya biashara yoyote. Ilikuwaje kuwaje yani mpaka ukaja kufikia hapa ulipo kwenye hii biashara? Nataka kujua kabla ya biashara hii hapa kuanza, ulianza na biashara gani?
Okay, mimi nimetokea kwenye familia ambayo mamangu ni mfanyabiashara. So nimekulia kwenye mazingira ya kujifunza biashara. Before hata hii biashara unayoiona, kipindi ninasoma university nilikuwa nina biashara. Nilikuwa nafanya biashara ya mini supermarkets na nikawa ninafanya biashara ya wakala wa M-Pesa, Tigo Pesa hizi, na pia nilikuwa nafanya biashara ya usafiri wa bodaboda.
Okay. Ndio. Ndio.
Hizo ndo biashara zangu nilizozianza nilivyomaliza form 6 na nikawa mwalimu, ndo nikapata pesa nikaanza biashara hizo tatu, ndo biashara zangu za kwanza kuanza.
Nataka kujua kwenye hizo biashara zako tatu za kwanza kuanza, na by the time unazifanya ulikuwa upo chuo unasoma. Asilimia kubwa ya wanafunzi tunajua kabisa kwamba wana changamoto sana sana kwenye upande wa fedha. Wewe uliwezaje kupata mtaji wa kumiliki biashara zote hizo? Yaani hiyo pesa uliipataje pataje?
Okay, swali zuri sana. So wakati mimi nimemaliza form 5 and 6, nilivyomaliza form 6 nilifanya vizuri sana, nilifaulu vizuri sana. So wakati ule nasubiria kwenda chuo, nilipata idea ya kufundisha tuition. Kwanza nilianza kuomba kazi ya ualimu, nikatembea maeneo mbalimbali. Baadaye mwalimu wangu akasikia natafuta kazi ya kufundisha kwenye shule ya O-level niliyosoma, akanipigia simu akaniambia, tumeona ufaulu wako umekuwa mzuri sana sasa masomo ya science, maana nilisoma PCM. Akasema tunahitaji mwalimu. So wakati huo nilikuwa nimeshaanza pia kufundisha tuition. Nilikuwa nafundisha advance, nilikuwa nafundisha topics za physics, chemistry na mathematics. Unakuta topic moja kama ya physics mtu anakulipa 60,000, una wanafunzi hata 40, 50, kwa sababu nilikuwa nafahamika sana baada ya kufanya vizuri. So pesa nilianza kuiona kwenye ufundishaji wa tuition. Nilikuwa napata hela nzuri. Baada ya hapo nikaenda kufundisha sekondari. Nilipofika kwenye kufundisha sekondari, kwa sababu nilikuwa nafundisha masomo ya science na kidato cha tatu na cha nne, nilikuwa ninapata remedial classes na pia kule kule nikawa nafundisha tuition muda wa jioni. So niliweza kuaccumulate hela nzuri ya kuweza kupata bodaboda na pia niliweza kupata pesa nzuri ya kuweza kufungua biashara ya M-Pesa na Tigo Pesa. Hizo ndo biashara mbili nilizianza nazo kwanza. Baadaye zikaenda, nikaja nikanunua duka kwa mtu sasa. Waligombana na familia, huyo Mmasai alikuwa na mke wanakaa Ubungo Kibwa, wakagombana, nikaona opportunity nikalinunua duka na fridge na kila kitu. Sasa hapo ndo nikaanza kama kimini supermarket.
Okay. Wakati unafanya hizo biashara zako na huku unasoma, changamoto zipi ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Okay, changamoto niliyokuwa nakutana nayo ni management, muda. Although chuo hakibani sana kwa sababu unaweza kukuta una kipindi labda jioni, lakini nilikuwa nina mtu ambaye ni rafiki yangu, alikuwa ndo ananisaidia kuuza duka na nilikuwa na mtoto wa mama mkubwa wangu alikuwa ananisaidia kuendesha zile pikipiki.
So changamoto kubwa ni management, muda wa kufanya management na kuwa na ukaribu wa biashara. Na kipindi kile nilikuwa bado mdogo, kwa hiyo nilikuwa nasafiri, kulikuwa kuna fast jet. Mara nyingi mimi ulikuwa unanikuta hata Sky Dar es Salaam, naenda Arusha. So changamoto kubwa niliyokutana nayo ni management, muda, kupata muda. Muda nilikuwa naupata, lakini ile akili ya kusema okay, relax, utulie kwenye biashara yako, uisimamie, uiangalie. Nilikuwa namwamini sana rafiki yangu ambaye alifeli form 4, nikampa hiyo nafasi ya kunisimamia biashara bila kujua kwamba biashara haijali ndugu au rafiki, biashara inahitaji usimamizi wa kutosha. So changamoto ya kwanza ni kuto kuupa biashara yangu muda wa kutosha.
Na baada ya kusema kwamba kutokupatia muda wa kutosha, the way unavyoongea inaonekana kama unajutia kile kitu, kwa nini sikupatia muda wa kutosha? Ni kwamba kilitokea nini mbeleni baada ya kuona muda ambao unautoa kwenye biashara hautoshi?
Okay, so kuna changamoto niliwahi kupitia, biashara zilienda vizuri, nikawa napata pesa nzuri, na nafikiri watu waliosoma na mimi University of Dar es Salaam wanajua nilikuwa ndo kijana wa kwanza kumiliki gadget kama laptop ya MacBook. Hapo nazungumzia mwaka 2014 15. Unaona, ilikuwa latest phone ilikuwa iPhone 6s yenye rangi ya rose gold, nilikuwa na uwezo wa kuimiliki, nilikuwa na uwezo wa kusafiri. So biashara ilikuwa inanipa vizuri. Lakini kwenye biashara au sehemu yote kwenye pesa kuna husda.
Okay.
So mwenzangu alianza kuambiwa, alikutana na mtu akamwambia, "Eh, mbona kijana mdogo amekuajiri? Kwa nini usiangalie na wewe utoe hapo ufungue la kwako kupitia huyu huyu?" So kwa sababu nilikuwa na management mbaya, jamaa baadaye alikuja akaniangusha, sababu alikuwa akiagiza mizigo, kama anaenda kwa Shirima wholesaler, anaambiwa anataka mchele kilo 100, 50 anaweka dukani kwangu, 50 anahamisha kwingine. So ile trust niliyokuwa nampa na ile lack ya kukosa muda wa kuimanage biashara yangu kwa ukaribu, baadaye ilikufa biashara
Okay. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni biashara ipi, ya bodaboda au ya uwakala?
hiyo. Sasa ile biashara ya duka, kumbuka ni duka kabisa lenye mahitaji ya nyumbani, pedi, malapa, sukari, yani unajua duka kabisa kama Kamin supermarket, na pia hapo hapo kuna M-Pesa na Tigo Pesa.
Ya duka, duka.
So hapo sasa nikaanza kuona nilikuwa napata mauzo mazuri, nilikaa Arusha kama mwezi na ndo akaanza kunipiga. Okay, so biashara ya vitu vya nyumbani kama mini supermarket ndo ikaanza kufa, lakini yule ambaye alikuwa ananimanejia biashara yangu ya usafiri wa bodaboda alikuwa mwaminifu, sababu labda ni blood related, I don't know. Lakini sasa unajua ukishafeli biashara moja, nyingine itafeli, kwa sababu kile kipato ulichokuwa unakipata huku ambacho kikiungana na ile usafiri wa bodaboda kinaweza kurun maisha yako vizuri, unakuta hakipo, mtu anakupa excuses.
Okay.
So kinachotokea ni kwamba unabidi uanze kuuza bodaboda zako ili uweze kumaintain. So hapo ndo nilipoanguka kwenye biashara zangu za kwanza.
Kwa hiyo biashara zote zikawa ndo zikaanza kuishia kwa namna hiyo.
Yes, na ziliishia wakati mbaya, wakati nakaribia kumaliza chuo mwaka wa 4.
Okay. Na unaweza ukatuibia siri kidogo kwa wakati huu, wakati unafanya hizo biashara zote tatu, jumla ya hizo biashara zote zilikuwa zinaweza kufikia thamani gani?
Okay, alafu nimesahau kukwambia jambo lingine. Tulikuwa tuna kikundi chetu cha SACCOS tukiwa chuo. Tulikuwa tunapokea boom kama 500,000 na boom la kwanza ilikuwa 700,000 na kitu, ilikuwa ina involve na stationery ya 210,000. So tulikuwa tunagawana pesa kwamba tuko watu kama wanne kwa hii awamu, kwa sababu kuna awamu nne unazopata boom.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunakusanya kama milioni 3, nampa mtu mmoja ana run mambo yake. So pia hiyo ilikuwa ni kitu ambacho inanisaidia ku cover vitu vyangu vingi vya kwenye biashara.
Awamu ya pili.
Nikiangalia nilipata pesa nyingi sana kwenye tuition, almost milioni 10 na kitu. Ehe, na nilishinda Young Scientist, nilipata pesa pia. Kwa hiyo almost biashara zangu zilikuwa kipindi kile zina range milioni 20 na kitu.
Sababu pikipiki 15.
Hiyo ilikuwa 2014, 15.
Duka ndo lilikuwa linachukua nafasi kubwa, pikipiki zilikuwa kama tatu, ilikuwa milioni 6 kwa sababu pikipiki ilikuwa ni Boxer. At that time ilikuwa inauzwa milioni 2,100,000 Kariakoo.
Kwa hiyo wakati wengine wanahangaika kusoma, wewe tayari unamiliki biashara zaidi ya milioni 20.
Yes, at that time, yes, kwa kweli at that time hata watu wanao tuliosoma nao UD wanajua nilikuwa nina uwezo wa kusafiri vizuri. Ilikuwa zinaenda vizuri kwa sababu location ya biashara ya duka ilikuwa Ubungo Kibo. Ubungo Kibo kama unashuka hivi chini pale kwenye kituo cha mwendo kasi, unaona watu wanavyokuwa wengi, so unaona kuuza ni uhakika.
Okay. Kwa hiyo kuna biashara nyingine ilikuwa Dar es Salaam hapa na nyingine ilikuwa Arusha, au zote zilikuwa Dar es Salaam?
Zote zilikuwa Dar es Salaam, pikipiki zangu zilikuwa Mbagala.
Mbagala.
So unaona kwamba niliziset biashara sehemu zenye watu, so mtu aweze kuniambia Mbagala hujapakia mtu na Mbagala tulivyo na watu wengi.
Sasa nataka kufahamu hizo biashara zote baada ya kufa ilikuwaje kuwaje? Sasa ukaanzaje hapo? Ushajiona kabisa hapa biashara zimekufa, natakiwa sasa kuanza mwanzo. Hiyo moment ilikuwaje?
Okay. So nilipitia kipindi fulani hivi kwamba baada ya biashara zangu kufa nilikuwa bado nina savings fulani, kwa sababu ya zile pikipiki nilivyoziuza nilitaka kuingia kwenye biashara ya electronics. At that time mimi nimesoma Kibaha Boys, so tulikuwa tuna competition ya kishule na Marian Boys, sababu wote tuko kanda ya Pwani na ndo shule ya vipaji na hii shule ya private ambayo inafanya vizuri. So at that time mwaka 2015 watu wengi ndo walianza kwenda China kusoma. Kama ukifuatilia, nafikiri ni mdogo wangu, so lakini 2015 watu wengi sana wazazi walianza kupeleka watoto wao China, ilikuwa ni kama trend. So tulipata marafiki zetu wanaoenda China, na kipindi hicho kulikuwa hakuna duka hata moja la mambo ya iPhone. Unaona hayo maduka ya makumbusho na nini yalikuwa bado.
Okay.
Kulikuwa kuna jamaa mmoja anaitwa Shopify TZ, ndo alikuwa na yeye anauza online, bado alikuwa haja cement duka.
Ilikuwa bado.
So kuna rafiki yangu anaitwa John Kavisha akaniunganisha na huyo jamaa anaitwa Frank ambaye tulisoma naye Marian, akasema unaweza ukaagiza simu, unaelewa. So nikaona baada ya hizi biashara kufa, hii saving yangu nianze kuagiza simu.
Simu.
At that time ilikuwa iPhone 6s naenda iPhone 7 ndo the latest, achana na hii 16. Lakini jamaa alinitapeli. Na ubaya zaidi kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Joshua, alikuwa anasoma Sokoine University. Nilimwambia naagiza simu mwanangu, nimepata mtu kule China atatusaidia kuagiza simu, baada ya wiki 3 tutazipata. Kumbuka 2010 na kitu hizo hakukuwa na exposure kama iliyopo ya sasa hivi ya watu wanavyoijua China kama sasa hivi. So tulimtegemea sana wale watu waliokuwa wanaenda kusoma China tusaidia kutumia. Basi nika jamaa saa 2 za usiku naye Joshua akatuma hela yake ili na niunganishe na za kwangu tuweze kuagiza mzigo wa simu. Akamtumia through CRDB, mara nyingi tulikuwa tunachat naye through WeChat. Make a story long short, jamaa alitutapeli ile pesa.
Ilikuwa ni kiasi gani?
Ilikuwa kama milioni 3 na laki 6 hivi, kwa sababu mimi nilikuwa na milioni 2 na kitu na Joshua kanipa kama, mimi nilikuwa na milioni 2 kama na laki 8, Joshua kanipa kama laki 8 hivi, kwa sababu simu ilikuwa ina range laki 6 hivi, laki 7. So kumbe jamaa hata alikuwa asomi bwana, alikuwa babake amempeleka China na yeye akaamua kujiongeza kukaa mjini, akasoma tu mwaka mmoja, mwaka mwingine akapostpone, baba anatuma ada, yeye anapiga zake house party Mikocheni.
Kujiongeza.
Kwa na zile hela zetu zilitumika kufacilitate enjoyment zake. So unaona nilikonda sana by the way, na nilipitia kipindi kigumu kwa sababu nilikuwa bado natakiwa nimalize mitihani yangu ya mwaka wa 4. So hapo ndipo my physical business ilianza kwenda mrama kabisa, nikaona sina ena hope kwa sababu hata kale ka savings cha kuuza zile pikipiki ambazo nataka kununua sasa electronics niuze simu, ndio hivyo nikapigwa na mshikaji.
Okay. Hapo inaonekana ulikuwa tayari design kama umeshakata tamaa hivi. Sasa kitu gani ambacho kilikupa hamasa, yani umekashakata tamaa lakini sasa ukasema hapana, kitu gani sasa kikakufanya usiishie hapo, uendelee kupambana?
Okay, kitu ambacho kilinifanya niendelee kupambana, Also, sasa jambo la kwanza kabisa ni kwa sababu mimi nilikuwa nimeziamini sana biashara, na kipindi kile tulianza kupata mtazamo, especially watu tuliotoka shule za vipaji, kwamba sasa hivi soko la ajira limekuwa ngumu. So niliamini kama biashara zangu zingesimama, mimi ningemaliza chuo na nikaendelea vizuri. So sikuwa na option nyingine. Kumbuka mentality yangu ishaona kwamba ajira zimeshakuwa ngumu, na sikuwa na mentality ya kwamba nitaajiriwa. So nilibidi nitafute njia nyingine ya kuweza kutengeneza kipato kwa haraka, kwa sababu kumbuka niko mwaka wa 4, nikimaliza tu hapo naenda mtaani, na zile biashara nilizokuwa nazitegemea tayari sasa zimefanyaje, zimeanguka.
Imeanguka.
So nilibidi nitafute njia nyingine au biashara zingine ambazo unaweza ukaanza na mtaji mdogo na ukaweza kusurvive.
Okay. Kwa hiyo baada ya kuanzisha hizo biashara nyingine, zilikuwa ni biashara gani?
So after that nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Norbert. Aliwahi kuniwekea material ya mambo ya financial markets kwenye laptop yangu. Kwa hiyo nilikuwa napata pesa kwenye duka. Nikamwambia Norbert, mimi nitasoma tu haya.
Huo ulikuwa ni mwaka gani?
Hiyo Norbert aliniwekea zamani toka tukiwa chuo, aliniambia Dennis, kuna hiyo opportunity unaweza ukajifunza mambo ya financial markets. Lakini kumbuka sasa mimi sina biashara zingine zinanipa pesa. Kwa sikuona umuhimu wa kukaa na kuanza kujifunza. Nilimwambia Norbert, niwekee kwenye flash unihamishie kwenye laptop yangu, nikipataga muda nitasoma hivi vitabu. Kwa hiyo kwa nini sikutilia maanani? Kwa kuwa nilikuwa na kipato nakipata kwenye hizi biashara zingine. Baada sasa zile biashara zingine kufa, nikakumbuka Noba. Nikasema nakumbuka nilikuwa Arusha. Kwa hiyo nilikuwa nimepangaga Arusha, ndio maana nilikuwa naenda sana Arusha. So nilikuwa niko katika stress. So nakumbuka nilivyokuwa pale nyumbani nikafuasha laptop yangu nikaanza kuangalia vile vitabu. So ndo nikajikita kwenye kusoma financial markets analyst. Yes, kama mbadala baada ya biashara zangu zikufail. Nilijaribu kuangalia online business ambayo itanisaidia mimi sasa nikimaliza mwaka wa 4. Kumbuka mentality yangu haipo tena kwenye kuajiriwa. So nikabidi nisome kwa nguvu sana. Kumbuka ni mtu aliyeanguka, so hiyo energy yake inakuwaje anapokuwa anaona hichi ndo kitu pekee nilichobakiwa nacho. Na kitu kilichonifanya nikafanya hivyo ni kwa sababu mimi nimetoka kwenye familia ambayo ni ya kawaida na ndugu zangu walikuwa hawajatoboa. Yes, so nilikuwa sioni mtu wa kunisaidia. Sioni mtu kwamba labda kuna yule mtu anasema mjomba wangu ana pesa au nini au kaka yangu ana hela. Wote tulikuwa ni tunatafuta maisha. So unaona sina option, lazima nishikilie hicho kimoja. Yes.
Kwa hiyo financial market unaweza ukasema ndio ilikuwa your last hope.
That was my last hope. Yani pale ningedondoka, ningebidi nikatafute ajira.
Kwa hiyo baada ya hapo mambo yalikwendaje? Yaani baada ya kujifunza hiyo financial market na huku chuo baada ya kumaliza mambo yakawaje?
Okay, wakati hayo mambo yananitokea ya biashara kuanguka, ilikuwa chuo mwaka wa kwanza. Ya, nani chuo semester ya kwanza mwaka wa 4. So katika semester kwanza mwaka wa 4 nilianza kujifunza mwanzo wa mwaka wa 4. Kumbuka tuna semester mbili. So nilikuwa nina push hard hata hii semester huu mwaka ukiisha at least niwe nimecover na kuelewa. Basi unajua unapotilia bidii kwenye jambo lolote na neema ya Mungu inakupata. Nilikuwa najifunza kwa bidii sana, so nikaanza ku start to master it. Ndo nakumbuka kulikuwa kuna mashindano ya FXTM. So nikaamua kujoin hayo mashindano ya financial market ya huyo broker FXTM. Nilivyo join bwana, nikapiga. Sasa nilitakiwa nikapokea zawadi yangu ya pesa. Ndo nikaambiwa kwamba kuna agent wao Tanzania anaitwa Carl Rose. Na nafikiri unamfahamu Bro Carl.
Namkumbuka vizuri sana.
Hapo ndo nilipokutana na Bro Carl. So kabla hata sijamaliza mwaka wa 4 mimi nishakutana na Bro Carl kwa ajili ya kushinda ile FXTM. So nikakutana naye Sinza. Nakumbuka naye mwamba alikuwa amevimba sana. Hapo sina hata 100. So nategemea nikipewa ile withdraw ndo.
Ndio.
So nimefika pale, alikuwa kwenye seminar Sinza, akaniambia kaa hapo toka saa 8 mpaka saa 11. Nikakaa zangu namsubiria. Ile hali ya patience yangu na uvumilivu wangu na kuwa humble, jamaa akatokea kunielewa. Akasema akaangalia ile challenge.
Okay.
Akasema la, umepiga kaka.
Akasema mimi napenda kufanya kazi na wewe, unaonekana you are very smart. So mimi baada ya kumaliza mwaka wa nne ndo nikaanza kufanya kazi na Carl kwenye ile ofisi ambayo ulinikuta.
Okay.
Ndo tukafungua ofisi ya Daforex, so nikaanza kufanya naye kazi.
Ah,
So umeona it was lucky wakati wa anguko.
ni kweli. Kwa kweli. Kwa hiyo tunasema kwamba sio tu juhudi, inatakiwa mtu pia uwe na bahati.
Kwenye mimi naamini mafanikio hayategemei juhudi tu. Mafanikio yanategemea juhudi na bahati. You can't, huwezi ukaitoa bahati kwenye mafanikio. Watakwambia tu nimejituma nini, lakini hapana. Yes, mimi nilivyokutana na Carl, my life started to change kwa sababu at that time nilikuwa uzuri mimi nilivyokuwa napangisha, nilikuwa nalipa, nilikuwa napata pesa, kwa nilikuwa nalipa kodi ya mwaka miaka miwili. So at that time ninafikiria sasa nikimaliza hapa inabidi nisafiri niende kwenye chumba changu nilichopanga Arusha.
Okay.
Kabla hata sijamaliza ndo nikakutana na hiyo opportunity ya kwamba kwa kuwa umefanya vizuri kwenye hii challenge, napenda kufanya kazi na wewe kwenye ofisi. So direct nikatoka kumaliza nikaenda kufanya naye kazi. Nikawa kama Twitter anayefundisha. Nafikiri wewe ndo ukanikuta hapo kutoka Dodoma. Yes.
Kabisa kabisa.